Karibuni sana kwa tafakari ya neno la Mungu katika Dominika ya 32 ya mwaka B wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Ujumbe tunaopata katika masomo ya Dominika hii ni neema na baraka za Mungu haziishi kamwe kwa walio na moyo wa ukarimu kwa wengine. Ndugu wapendwa, somo la kwanza ya leo ni kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya 10 hadi ya 16. Linatufundisha kwamba daima Mungu ni mfadhili wa wale wanaomtumainia. Usemi huu ni wa kweli. Kwa muujiza, Mungu alimlisha mjane wa Sarepta wakati wa njaa, kwa maana aliyaweka matumaini yake yote kwake, hata akatoa kilichokuwa chakula chake yeye na mwanaye, akampa mtumishi wa Mungu Eliya. Ndugu wapendwa, tunasoma hivi: Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukanilete, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa cha mafuta haikauka, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, naye kwa kuamini maneno ya Eliya akaenda akafanya kama alivyoagizwa, nao wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa cha mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha nabii Eliya. Ndugu zangu, kumbe nasi tukiweka matumaini yetu kwa Mungu, tukawahudumia wengine kwa moyo wa ukarimu, hatutapungukiwa na kitu, kwani Bwana Mungu yeye ndiye mchungaji wetu. Ndugu zangu, Injili iliyoandikwa na Marko sura ya 12 aya 38 hadi 44 inatupa fundisho la moyo wa ukarimu kupitia kwa mama mjane, kama mama mjane wa Sarepta alivyokuwa mkarimu kwa Eliya katika somo la kwanza. Yesu anasema huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Ndugu zangu wapendwa, ukarimu unahitaji moyo wa sadaka na kuwa tayari kujiachia kwa ajili ya wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo maana kila mara Mama Kanisa anatufundisha umuhimu wa kutoa sadaka, kwa kuwa hili ni tendo la kiliturujia. Na kwa kuwa liturujia ni kazi ya ukombozi, kile anayetoa sadaka anashiriki kazi ya ukombozi. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mtu anayetoa sadaka anashiriki kazi ya ukombozi. Ndiyo maana moyo wa sadaka na ukarimu unahitaji moyo wa imani Na matumaini. Kwa imani utatambua kuwa unafanya kazi hiyo kwa niaba ya Mungu. Imani na matumaini kwa Mungu yanatusaidia kushinda kishawishi cha woga kuwa nikitoa nitabakia na nini? Mjane wa kwenye Injili katika umaskini wake alitia vyote alivyokuwa nayo, ndiyo riziki yake yote pia. Mjane wa Sarepta kwa kumpatia Eliya mkate, pipa la unga halikupungua wala chupa ya mafuta haikuisha. Maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa apendaye kidogo huvuna kidogo, apendaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, Waswahili husema mkono utoao ndio upokeao. Tumsifu Yesu Kristo. Kamwe katika kutoa usijilinganishe na wengine. Hivyo aliye na vichache asiogope kutoa alichonacho akijilinganisha na wenye wingi. Waliojaliwa wingi wasitoe vichache wakijilinganisha na wengine ambao wanatoa kidogo au hawatoa kabisa. Usitoe sadaka yako kwa kulalamika. Mama wa Sarepta hakumpa mkate Eliya huku akilalamika au kunung'unika. Mama mjane hakulazimishwa kutoa riziki yake yote. Ndugu zangu wapendwa, Mtakatifu Paulo anatufundisha kuwa kila mmoja na atoe kadiri alivyoamua kwa moyo na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. John F. Kennedy alikuwa rais wa Marekani, alisema, usiulize nchi yako imekufanyia nini, bali uliza nimeifanya nini nchi yangu. Tunaweza kuitumia na sisi katika hali ya kiroho. Tusiulize Mungu amenipatia nini, bali jiulize umemfanya nini Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie moyo wa ukarimu ili utusaidie kujipatia neema na baraka zitakazotustahilisha kuingia katika ufalme wa Mungu mbinguni. Mungu awabariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ukarimu wa Bwana ukaa pamoja na wenye haki. Na hisani yake